Ndugu msikilizaji wa Sajoka FM 88.3, naitwa Salvatore Joseph Kaburo kwenye kipindi cha The Interview, na leo hii katika kipindi chetu tuko na msanii Hamo Dallas ambaye amekuja kuintroduce ngoma yake inaitwa Wezele. So Hamo Dallas ameongea mengi sana na utakwenda kumsikia yeye kama yeye atakwenda kuiongelea ngoma yake, unajua eh. Kwa hiyo unatakiwa kushare nami ujumbe mfupi kupitia namba yangu ya simu 0743067303 ama unapita katika peji zetu. Instagram unatumia Sajoka FM 88.3, Facebook unatumia Sajoka FM na YouTube pia unaweza kusubscribe channel na kuacha comment, na drop comment ya nguvu ili tuweze kuendeleza kipindi chetu. So Hamo Dallas tutakuwa naye, lakini for this time naomba tupate tangazo, alafu baada ya hapo tutakamba.
Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.
Vema kinoma noma, ana ngoma zake ambazo amekwenda kutengeneza. Kwa mfano ngoma ya Baby, ana ngoma ya Wezele, ana Kamata, ana ngoma kibao, unajua eh? So leo Hamo Dallas amekuja mjengoni hapa, napiga naye story mbili tatu, alafu baada ya hapo tutaendelea. Hamo Dallas, mambo vipi?
Oh, fresh.
Shwari kabisa.
Unasikiliza
Eh
Shwari kabisa.
Sajoka FM 88.3.
bana, Hamo Dallas, waambie wanakahama pamoja na wasikilizaji wote wa Sajoka FM kwamba wewe ni nani?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava.
Na Hamo Dallas, naamini kabisa tofauti na jina la Hamo Dallas na jina lako jingine ambalo ni official ulipewa na wazazi wako. So tunatamani kulifahamu hilo.
Jina nilopewa ni Ali.
Ali, ni ngoma gani ambayo unaamini kabisa umeifanya itakupeleka mbali mpaka leo?
Wezere ndio kidogo ndio nifikisha hatua kidogo, sio sana.
Na leo hapa naona umetuletea ngoma inaitwa Baby. Binafsi yako unaiongeleaje?
Naongelea vizuri tu, ni ngoma ambayo nikisikiliza kidogo inanipa matumaini.
Hamo Dallas, siku zote msanii anapoanza akiwa kama underground, siku zote waga ana msanii ambaye anamuinspire. Binafsi yako wewe ni msanii gani ambaye unaamini kabisa anaweza kukufikisha mbali kwa mawazo yake, kazi zake, uwezo wake binafsi? Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi huwa naheshimu kila msanii na kila msanii ninayemsikiliza naona ananipa njia. Sina msanii mmoja.
Hamo Dallas, kwa skendo za chini chini nasikia wewe ni baba.
Ni kweli mimi ni baba.
Na ni baba wa watoto wangapi? Tulitambue hilo pengine.
Ni baba wa watoto watatu.
Baba wa watoto watatu. Na Hamo Dallas msanii kutoka Kahama, tuko naye mjengoni hapa. Hamo Dallas, ikitaka kutokea management, mtu anataka kukusimamia pengine anakupata kwa njia gani unajua?
Anipata kwa njia nyingi tu, mtandaoni, mfano Facebook, Instagram, YouTube, kote ananipata. Na namba zangu za simu ambazo nikizitaja pia atanipata.
Na nilikuwa naomba utusaidie namba za simu hapo, tutajie na majina ambayo unatumia ikiwemo YouTube pia, ili watu waweze kusubscribe channel pamoja na kulike, wa drop comment zao pale kwa kazi zako nzuri. Yeah.
Kwa namba ya simu ni 0712 0785 21. Iko WhatsApp na naruhusu anytime mtu kunipigia simu na kuniuliza swali lolote lile, nitamjibu. Na kwa upande wa YouTube natumia Hamo Adams. Upande wa Instagram Hamo Adams na upande wa Facebook ni Hamo Adams.
Naam, niseme nashukuru sana Hamo Dallas. Bana, tuko na Hamo Dallas right now, niseme nakwenda tupate break kidogo, alafu baada ya hapo tutakam back kwa ajili ya kuendelea na story pamoja na Hamo Dallas. Bana, endelea kutegea sikio Sajoka FM 88.3. Enjoy na ngoma yake Hamo Dallas inaitwa Baby. Baada ya hapo tutakam back. Katibu inaitwa Salvatore.
Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.